2000 kuendelea. Kipindi hicho tulikuwa tunaenda Ero kurangua maembe na shilingi 50. Kwamba hapa kwetu vipaji ni vingi sana, afu yani ni vikali zaidi ya kule. Mimi pia ni nesi, kwa mimi na Jackson. Mchawi, yeah, alichaa mchawi, aliwaga mtoto wake sijui. Ujiajiri mwenyewe, kazi ni nyingi za kufanya. Unaweza ukawa unakata miti, unauza, teatre shuleni. Nilishajutia, nilishawahi kabisa, ila siwezi nikamlaumu Mungu.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Wanasema 3 2 1 0. Mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, wadai kwa wadaiwa, wenye vyumba na wenye nyumba, karibu sana. Hii ni Kasaco Media, mimi naitwa Ishara Update, niko na Suleiman Mwamba, lakini pia mgeni wangu ni Mama Elocho. Tunazungumza machache kulingana na maisha yake, kulingana na kazi zake na namna vile movie za nyumbani zinavyokwenda. Mama, hali gani?
Sijambo.
Mbona unasemaje?
Tunashukuru Mungu inshallah.
Naona umevaa brand hapo, sijui foundation Huruma, eti nini hapa?
Ya, hii ni kundi ambayo kuna ambaye ni mtunzi wa kundi hili au mwanzilishi wa kundi hili. Anakuaga yupo huko Kanada, waga anatoa michango au misaada kwa wasiojiweza, wajane, mayatima. Na mpaka sasa hivi leo mpaka unikute nimevaa hii, tulikuwa kwenye mchakato wa kugawa sabuni. Alikumbuka wale mabinti ambao wamezalia manyumbani, ndio amewakumbuka kwa sabuni. Kwa hiyo ndio tulikuwa kwenye mchakato wa ugawaji wa sabuni.
Yes, labda unaweza ukaona mbona hili swali limekuja ghafla, ni vile nimeona wewe ni msanii hauwezi kuvaa kitu kwenye hamna, lakini imekuwaje ukajikuta uko na hili kundi?
Mimi ya, hilo ni swali nzuri kwa sababu hata mimi mwenyewe waga nashangaa sana. Sababu ili kundi linahusika sana na wale watu wale wavaa vitambaa, wale watu wa maombi. Lakini mimi ni Mkristu, mimi mwimbaji, lakini mimi siombagi, yani sijishughulishagi na yani kuomba, uombaji ule wa kuingia kwenye vyumba vya maombi. Ya, lakini nilishangaga tu, nilikuwa nipo hapa nyumbani nikapata simu, nikaona simu namba mpya, ikapigiwa, nikaambiwa kwamba bila shaka naongea na mtu fulani, nikasema ndiyo ni mimi. Yes, nimependelea kukuchagua kama unaweza ukahitaji au vikikupendeza uwe mwenyekiti wa kundi langu. Kundi lako eh? Kundi gani? Kundi langu linaitwa Fondation Huruma. Linahusiana na nini? Linahusiana na 1 2 3 kama nilivyotaja hapo mwanzo. Nikasema hakuna shida, mbona ni kundi nzuri, sio la kiuni, ni kundi tu nzuri tu, nimefurahi, nimependa na hakuna shida, nipo tayari. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo nikawa mwenyekiti mpaka hivi ulivyonikuta tupo kwenye mchakato wa ugawaji. Kwa hiyo mimi ndo mwenyekiti wa kundi.
Yeah, shukrani sana. Nafikiri hiyo sio issue kubwa sana, ni vile tu nimeona msanii unavaa brand ya kitu kingine, nikatamani kujua. Lakini point kubwa ambayo imenileta hapa ni kuhusu kazi unazozifanya, maisha binafsi, na ningetamani kujua siku nyingi hatukuoni kwenye tasnia, umepotea. Hii inatokana na nini?
Ukisema kwamba nimepotea kwenye tasnia utakuwa umenionea au utakuwa wewe sio mfuatiliaji wa movie, sababu unajua kuna movie karibia 2 sasa hivi zipo hewani na nimo kabisa. Ya, kuna movie ambayo imepostiwa na hisi leo hivi bado ipo kwenye episode ya pili inaitwa Ineto. Ya, nafikiri nimeshiriki kwenye movie hiyo. Sasa sijui unafuatilia kazi za hapa kwetu au ufuatilii, ndio maana umesema.
No, mimi nafuatilia na labda umesema hiyo movie ndio imetoka leo, lakini back in days imekuwa nimekufuatilia sana. Mama Elocho yule ambaye alikuwa akiimbwa sana si yule ambaye tunaye sasa hivi. Ndio maana nimesema kwamba kuna namna umepoa, labda kuna chochote ambacho kinakukumba, aidha mashabiki wangehitaji kujua.
Hapana, mimi kazi nafanya. Lakini naweza nikasema kwa kazi, yaani kwa siku hizi 2 3 nilikuwa kidogo nimesimama kwa kazi za hapa kwetu. Nilikuwa nafanya kidogo kazi za nje. Kwa hiyo zilikuwa zimeniweka busy kidogo, na unajua kazi za nje huwaga zinatoka kwanza kwa muda mrefu, maana wao ni watu ambao wanafanya kazi ambayo inachukua muda. Na kazi zao zaidi sana waposti YouTube, ni watu ambao wanaposti, wanauza kazi zao kwenye TV. Kwa hiyo hicho labda ndo nimekaa kabisa kitu cha miezi kama 4 5 hivi mpaka 6 sifanyi kazi. Lakini nahisi kazi zangu mpaka sasa hivi zipo, maana kuna movie ambayo ni mpya inaitwa Ineto, hivi ipo hewani na watu wanaifuatilia.
Yes. Ukiwa umetulia upo kikazi zaidi kama tunavyokushuhudia ukiwa kwenye mamovie na vitu vingine, unapenda kujishughulisha na nini ukiwa nyumbani?
Yes, nafikiria nje ya sanaa mimi pia ni nesi na najishughulisha na kazi ya unesi.
Okay.
Yeah.
Na umezungumza awali hapo kwamba umeshafanya kazi nje ya hapa nyumbani. Ni kitu gani umeona tofauti ambacho wenyewe huko wanakifanya hapa sisi tukifanya?
Ya, naweza nikasema tu utofauti ni mwingi. Utofauti ni mwingi, hamna cha ajabu, lakini kwanza utofauti wa vyombo wanavyotumia, unakuta kule kwanza wale wanaofanya kazi na kamera kubwa, unakuta wapo na yani vyombo mbalimbali, yani hata unashuti kwenye jua unakuta hata taa zingine zinawashwa. Yani wanawasha mataa, wanafanya yani vitu vingi vingi tu ambavyo sisi hatuna, yani hatuna. Ya, sisi hapa kwetu hatuna kabisa, lakini kule watu ambao wanafanya kazi na makampuni, yani wana vyombo vikali sana. Yes.
Ndio kitu ambacho tunaona hapa hatuna, lakini tukiwa na vyombo hivyo tunaweza kufikia kile kiwango ambacho wao wapo mpaka sasa hivi.
Ndio.
Vipaji unavyoviona ni sawa na hivyo ambavyo uliviona huko nje?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba hapa kwetu vipaji ni vingi sana, afu yani ni vikali zaidi ya kule. Sisemi kwamba niliwadharau, hapana. Lakini tu sisi tuna vipaji zaidi sana. Tuna vipaji kwa kweli, nisijisifie. Maana hata wao walishuhudia. Maana walikuwa kabisa wametokea Dar es Salaam. Kuna sehemu tulikutana tukafanya kazi, lakini walishuhudia na walisema kwa kweli hapa kuna vipaji. Maana sikuwa peke yangu, tulikuwa mimi na Jackson. Pia kila mtu alikuwa amepeleka mtoto wake. Ya, kwa hiyo walishuhudia, walivyoona kazi tulivyopambana nayo, wakasema kwa kweli kambini vipaji vipo.
Okay.
Yes.
Kwa nini alienda wewe na Jackson na si Elocho kama tunavyozoea ukaribu wenu?
Ya, nafikiri walihitaji baba na mama. Kwa hiyo Elocho hawezi akacheza kama mume wangu. Na ndio maana tulienda na Jack. Ya.
Ni movie gani ambayo wewe umeigiza ukaona hii ndio imebadilisha maisha yako?
Siwezi nikasema kuna movie ambayo imeshabadilisha maisha yangu, sababu mpaka sasa hivi sijaona kama maisha yangu yamebadilika. Ya, bado. Ya, bado.
Lakini kuna kale kahatua kutoka moja kwenda mbili, mbili kwenda tatu.
Yes, kuna ile yani ile kuonekana au kuvuma au kujulikana au kupata mashabiki wengi, sio ndo sio kubadilisha maisha. Yani kubadilisha maisha, ukisema kwa upande wa kubadilisha maisha ni kwamba labda ulikuwa unapata 50,000 hapa, movie ambayo ulifanya ukafika kwenye laki, 200,000, lakini bado kabisa. Yeah, ila mimi nina imani kwenye kazi hii ambayo tulienda kuifanya ni kazi ya kimataifa. Yaani nina imani sana hii movie inaweza ikanipigisha hatua. Yeah.
Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ushawahi kujutia kuwa na jina kubwa?
Ndiyo, nilishajutia, nilishawahi kabisa, ila siwezi nikamlaumu Mungu. Sababu ni ipi? Kuna kipindi nilikuwa nimetoka kidogo, nipo zangu tu vizuri, nimetoka na tembea zangu tu. Yaani nikashangaa tu watoto nyuma yangu, mama Elocho, mama Elocho, mama Elocho, mchawi, yeah, alichaa mchawi, aliwaga mtoto wake sijui. Yaani mambo mengi tu sana, yani siku hiyo nilijutia.
Kweli.
Nisikufiche ya. Sio kama nilisikia raha sana, hapana.
Ili kuanza kuitwa mchawi.
Sikupenda. Kwanza nilikuwa na watu ambao hawajui kama mimi nafanya kazi gani. Sasa wakawa wameshangaa, vipi tena? Nikasema ya mimi ni msanii. Kwa hiyo hiyo ni kulingana na kazi yangu ninayoifanya ndio inasababisha hiyo hivyo. Kwa hiyo na kidogo ya jina. Kwa hiyo jina ndio linasababisha hivyo.
Ushawahi kupata ugeni wa vijana wengi, aidha kina mama wenzako wakihitaji kukutumia wewe na ili kuwafikisha sehemu nyingine, aidha na wao waigizaji wapate jina kama ulivyo wewe?
Yes, wapo. Wapo na nimeshawahi kufanya nao kazi, na nafikiri kuna mpaka mwingine aliwahi kufanyishwa interview akashuhudia kwamba mimi mpaka nifike hapa nilipo ni Mama Elocho.
Okay. Mama Elocho ni moja kati ya majina makubwa, bado wewe ni star, pia wewe ni mama mlezi. Umewahi kufikiria kwa namna moja au nyingine kuwasaidia vijana ambao hawana ajira, kuwasaidia ajira kwa namna moja nyingine, kwa sababu tunaishi mazingira ambayo ajira ni ngumu, wewe mwenyewe unaelewa hicho kitu. Kupitia jina lako umewahi kufikiria kuwasaidia baadhi ya vijana, kuwapa ajira?
Ya, mimi nimeshawahi kufanya hivyo yani japokuwa sina uwezo lakini mawazo pia. Ya, maana kuna vijana ambao mimi huwaga nawakusanya naanza kuwaambia kwamba maisha tunayoishi kwa sasa hivi sio yale maisha ya kutegemea mpaka mzazi, sababu kesho kesho kutwa utaoa. Unaona, hautakuja kumwambia mzazi wako mama mke wangu hana chupi, mama mke wangu, yani mke wangu amekosa sijui lipstick, sijui nini. Hiyo itakukabili wewe mwenyewe. Sasa kama huna kazi na hiyo imetokea, itabidi uibe. Sasa kuiba sio vizuri, maana ukishikwa unaiba unauawa. Unakuja kufupisha maisha yako bure na yani jiongeze tu kwa kuangalia jinsi gani au kitu gani unaweza ukakifanya ili ujiajiri mwenyewe. Kazi ni nyingi za kufanya. Unaweza ukawa unakata miti, unauza, unakata nyasi, unauza, unaona.
Hata kama pia unaweza ukatumia kile ambacho unakiona kwamba ndo kipaji chako, ukakitumia, ukakipa focus, ukafocus na hicho kitu, kinaweza kikakupa ajira, ukajiajiri mwenyewe. Inawezekana. Maana sio kila ajira mpaka uajiriwe. Ajira zingine tunajitahidi tunakuwa tunajiajiri wenyewe. Yeah.
Na vipi kwa vijana ambao wanaibuka na kutamani kuwa wasanii, pia una nini cha kuwaambia?
Ya, mimi napenda sana mtu anayetafuta, yani ukiona mtu anajiweka kuwa msanii, yani anatafuta kujiajiri. Unaona, japo kwenye usanii kuna kuajiriwa, pia kuna kujiajiri. Lakini kwa mtu anaye, yani kwa kipaji chako kile chochote ambacho unaona kinaweza kikakupa 100, 200, yani ulimwengu wa sasa hivi mimi nimeupenda sana. Maana sisi kama sisi tulifanya hizi kazi za sanaa hapo nyuma, tulikuwa hatutoi, yani hatupewi chochote.
Chochote.
Yani and then tulikuwa tunajichanga, mkitaka kuingia location tena mnaenda kushuti na simu. Na kipindi mimi nilianzia hata simu zilikuwa bado. Maana nilianza nikiwa mdogo, na kipindi kile cha 2000 kuendelea ilikuwa kipindi simu hazijawepo, yani tuseme tu kwanza kweli.
Yeah, kuna mazingira ilikuwa
Ya, yani tulikuwa tunajikusanya tu tunafanya ma teatre shuleni nini, ya kukiwepo na sherehe tunaalikwa, tunaenda kuperform kwenye sherehe. Kwa hiyo hicho kilikuwa hivyo. Mwisho wa siku tulikuwa tunaendelea hivyo, tukatengeneza magrupu ambao tulikuwa tunafanyia, tuna perform youth center. Watu wanalipa 100 100 wanaingia. Unaona? Mwisho wa hapo tukaanza kujikusanya kundi, tufanyeje, simu zikaanza kuja. Twende location, tunaanza kuchanga unga.
mazingira magumu.
Umeona? Ya, mazingira magumu. Yani ukipata hata 500 unachanga. Hiyo 500 sasa mpaka uje upate ni kama 50,000 kwa leo. Unaona? Mpaka upate hiyo 500 ni kama 50,000 kwa leo. Maana kipindi hicho tulikuwa tunaenda Ero kurangua maembe na shilingi 50. Tena unarangua embe za 20, unarudi na 30 mkononi. Unakuja kuifikisha kabisa. Unaona, unaleta kabisa mzigo. Unaona? Lakini kipindi hicho kilipita pia mpaka kipindi hichi tulianza kujichanga hivyo, tunaenda kufanya location, tunachanga unga. Kipindi hicho tunapokea unga wa njano ule, unga wa majone ule. Ya unaiba kama ni bakuli 2, bakuli 3, unaiba, unaficha kabisa, eti unaenda unaweka kwenye mfuko wa shule, unaenda. Sio hata begi, ilikuwa mifuko kabisa, unaweka kwenye mfuko wa kijani hivi, unaiba, unaangalia mama hayupo, unaingia ndani, unachota unga, unaenda kuchanga kwenye, yani sanaa niliipenda mimi toka nikiwa mdogo sana, na mpaka ndo maana nilipitia hivi vipindi vyote. Unaona, sikurejea, sikurudi nyuma. Ya, ila kuna kipindi nilikuja kustopu, nikawa nimesimama, mambo ya sanaa yakawa yamenitoka. Lakini kitu kipaji ni kipaji. Nilishangaa tu mtu fulani anapita tu barabarani, tulikuwa tunapiga story, akaniambia kwamba mimi bwana naona kama napoteza muda, maana huyo kaka siku hiyo, yani niseme tu Mungu amweke roho yake mahali pema, ashafariki.
Oh, kumbe
Ya, huyo kaka alikuwa anapita, tulikuwa tunafahamiana naye. Tunapiga story, akaniambia hapana, acha, sitaki kuchukua muda, maana natafuta wasanii, kuna kazi ambayo nataka nifanye, afu nakosa mwana, yani wanawake hao wawili.
wawili.
Mimi nikamwambia nakosa wanawake wawili. Nikasema mbona mimi nipo? Akawa anachukulia kama vile utani. Akasema kwamba bwana wewe, ondoka bwana, hata mimi nikatafute, kuna watu ambao wameniambia watu fulani wako huko ndo nakoenda. Nikamwambia wewe, ninavyokuambia ni hivyo, mimi nipo. Kama kuna mwingine mchukue, lakini kumbuka kwamba na mimi hapa nipo. Nipe hiyo hela nile. Kweli huyo kaka siku hiyo alinipa hela nzuri tu. Kwa kipindi kile alinipa hela nzuri. Unaona, basi nikawa akasema kwamba mimi siwezi nikaamini mpaka ufike kwanza kwenye zoezi. Ya, ilibidi nitoke hapa nikaenda kwenye zoezi, ilikuwa 2019. Ya, ilikuwa 2019. Nikawa nimeenda kwenye zoezi, nilivyofika kule tukaingia kwenye presentation kwanza ya wasanii. Ule kaka akaniita, hivi upo serious kweli kazi ya sanaa wewe unaiweza? Nikamwambia sio kwamba naiweza, lakini naweza nikajaribu. Unaweza ukacheza cast gani? Nikamwambia cast yoyote ambayo mmeniandalia mimi nahisi naweza nikajaribu. Japo nina siku nyingi sana, maana nilikuwa na miaka kama 13 hivi nimesimama. Unaona, nikawa nimeanza tena, akaniona akasema upo vizuri. Tumependa. Yani kuanzia tu kwenye presentation tu ya kwako imeenda vizuri, tumeipenda, kwa hiyo hakuna shida, tuko na wewe, rudi tu nyumbani.
Nikamwambia sasa mbona sijafanyia zoezi kitu ambacho nimekifuata, labda kitakuwa kigumu. Akasema sio vigumu sana kama unavyofikiria. Yaani kwa muonekano tu tumeshaona kwamba we unaweza, una kipaji. Kwa hiyo nenda nyumbani. Basi nikarudi, siku ya kufuata wakanipigia simu tuingie location, nikaenda location, Mungu akanisaidia, nikawa nimeweza kile ambacho aliniandalia, ya nikaenda vizuri, nikaperform vizuri, na kuna watu wengine ambao walifuatilia kazi, wakawa wameona, wakaniona, wakanitafuta, na mpaka leo sasa hivi naitwa Mama Elocho, ndo huko nilikotokea. Yes, sio karibu.
Yeah, ni mbali sana.
Yeah.
Nakumbuka una kijana wako ambaye ni msanii Malvo Yedede.
Yes.
Pia mama ni msanii. Hii kwa mazingira tunayaishi haikuathiri chochote?
Hapana. Na mimi ningefurahi hata watoto wangu wote wangeiga nani kipaji changu. Yaani ningefurahi kwa hilo, lakini wale ambao wataiga nimeshawaona. Maana wapo wawili ambao kabisa nimeshaona hao ni wasanii. Kuna huyo Malvo ambaye ni mkubwa kwa wenzake, kuna pia mtoto wangu wa tatu na yeye pia nimeona ameshaanza kuingia. Kwanza jana niliona wameposti TikTok yupo kwenye udensa, ana densi vizuri tu japo bado mdogo lakini anajitahidi. Yeah.
Unadhani wale ambao wamefanikiwa wanatutumia vizuri sisi ambao tuna vipaji, tukizingatia tuna ndugu zetu ambao washaenda Ulaya, Marekani, wana vipato. Unadhani vile vipato vyao wanavitumia vizuri kwetu au kuna vitu vina miss au kuna uwekezaji mkubwa unahitajika?
Yes, mimi kwa upande wangu kuna uwekezaji mkubwa ambao unahitajika, kwa sababu unajua hela unapoipata na kuitumia unaangalia unaitumiaje. Hela yako usipoweka, yani usipoiwekeza, kuwekeza ni kama vile kufungua tuseme biashara, kufungua miradi tofauti tofauti, kwa sababu kesho kesho kutwa hiyo ndio itakuja ikusaidie. Yani hela uwaga zinapatikana lakini sio kila siku. Ya kama bado ni msimu wa kupatikana, unafanya kile ambacho kinawezekana kikakusaidia kesho. Kwa hiyo naweza nikawaomba kwa yeyote yule ambaye ana kazi yake, anapata hela nzuri, naweza nikamshauri kwamba angalie jinsi gani ya kuwekeza ili iwe hazina ya kesho. Yeah.
Mama Elocho, kama Mama Elocho, ni husika gani ukikabidhiwa kwenye move inakuwa ni ngumu sana kuperform kama inavyotakiwa, hata kama unaweza kwa sababu una experience, lakini kunakuwa na ugumu unaupata?
Yeah, mimi kwa upande wangu nimesha sana kucheza kama mama. Lakini nikipewa usiku kucheza kama binti inaweza ikanipa ugumu. Japokuwa mimi ni mtu mzima ndiyo, lakini kwa mazingira ya wenzetu kuna mpaka watu ambao kama umri kama wa kwangu hawajazaa bado ni mabinti hawajaolewa. Lakini akicheza kama binti ni binti tu maana hajaolewa. Lakini ndio hivyo sisi huku kwetu yule vile ni binti kweli sijui nini na nini, lakini huko wapo wenye miaka 40, mimi 40 sijafikisha. Nipo kwenye 30 na kitu. Unaona, lakini wapo mpaka wenye miaka 40 hawajaolewa, miaka 38 na 7, unaona. Kwa hiyo mimi kazi ambayo inaweza ikanipa ugumu ni ile ya kucheza ubinti, na ile ya kucheza ubinti labda nicheze kisharo, kama nimevaa vinguo ambavyo havieleweki, vipedo ambavyo mapaja yako wazi. Hizo hapana. Ya hizo hapana.
Kwa wasanii ambao wanakuja kuja newcomer, we ni kongwe kwenye hizi tasnia, kuna wasanii yoyote ambaye wewe hujawahi kuelewana nao au wenyewe hawajawahi kukuface labda kukuomba ushauri nini, na wewe unawaacha tu kwenye maisha yao waendelee hivyo?
Ya wapo tu, japo siwezi nikawataja, lakini wapo. Lakini pia wewe sio kwamba ukute mtu barabarani uanze kumpa ushauri. Utampa ushauri yule ambaye anahitaji ushauri. Kwa mtu anayehitaji ushauri anaweza akakufuata. Story ambayo anaweza akawa na kustoria, unaona kwamba hii story anapoelekea anahitaji kitu fulani. Kwa hiyo huyo mtu unaweza ukampa ushauri. Yeah.
Mama Elocho sasa ameanza kufanya movie za kimataifa kwa sababu umeshashirikishwa kwenye movie ya nje na mazingira ya nyumbani. Siku moja ukapata nafasi ya kufanya interview sehemu kubwa za kuendelea, kwenye radio kubwa kubwa za kuendelea, na wewe utakana kama si mkimbizi?
Mimi itafuatana na mazingira gani nimefika huko. Sababu sio kila mazingira ndio utaenda kujitambulisha sehemu. Yeah, kwa hiyo sijui sababu sijajua nitafika kwenye mazingira gani. Hicho ndio naweza nikajibu. Yes.
Mbona kama umeukwepa mtego?
Kwa hiyo ulitaka yani wewe ulitaka unitegeje? Mimi najua tu kama ulikuwa unataka unitege. Kwa hiyo kifupi ndio hivyo.
Yeah.
Yeah.
Inapendeza sana. Na ni kitu gani ambacho unatamani wasanii wenzako wakifanya ili kupeleka tasnia yenu mbali?
Waendelee tu na kazi na wawe na bidii ya kufanya kazi. Yes, maana ukiweka bidii kwenye kitu, sisi wengine kama tuko hivi ni sababu tulikiwekea bidii. Ya, na tulipenda kitu. Kwanza mpaka upeleke kitu mbele, upende kile kitu na ndio utakifanya kwa moyo wako. Kwa hiyo naweza nikawashauri wapende ndio waendelee kufanya kwa bidii. Yeah.
Mdogo wako, swaiba yako, Elocho, tunamuona akiwa yuko kwenye kiwango cha chini kuliko vile tulivyomshuhudia miaka mitatu miwili hapo nyuma. Changamoto kubwa ni nini hasa?
Hizo changamoto labda ni za kumuuliza yeye, mimi sijui. Sijui changamoto anazokutana nazo, sijui amefilia wapi, lakini mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba hajafeli kwa sababu pia hii movie ambayo nimesema na yeye pia yumo ameshiriki. Yeah.
Inakuwa ni vizuri sana.
Yes.
Na mnakuwa mkishirikiana sana. Kuna undugu wowote kuachana na kazi?
Hapana.
Uhusiano wenu ulianzia wapi mpaka amekuwa kama ni mdogo wako sana wa familia?
Tuseme ni kama mwanangu, sio kama mdogo wangu. Yeah, kwenye kazi tu.
Okay.
Yes.
Yeye ndo alianza kukushirikisha kwenye movie au wewe?
Tulishirikishwa wote kwa movie ya, niseme tu sijui ni ya kwangu ya kwake ya kwanza, sijui kama ilikuwa ya ngapi. Ila siwezi nikasema kama ilikuwa ya kwake ya kwanza, lakini na mimi pia ilikuwa sio ya kwanza. Kwa hiyo tulishirikishwa wote tukawa tumefanya kazi kwa pamoja. Na unajua katika kufanya kazi huwa inaendana na nyota za watu. Kuna watu wawili wanaweza wakaambatana wakafanya kazi, kazi isiende. Na kuna watu wawili wakaweza wakaambatana wakafanya kazi, kazi ikawa imeenda. Kwa hiyo nyota zao zimeambatana. Yeah.
Ili mtu akushirikishe kwenye movie yake anatakiwa kutoa kiwango cha pesa kuanzia kiasi gani?
Hapana. Mimi nafikiri hilo swali siwezi nikakupa majibu yake kwa sababu sio kila kazi ninayofanyia kwa pesa, na hapa kwetu hakuna pesa ya kulipa msanii. Yeah, hata hao ndugu zetu wanaosemaga kwamba tuna wasanii wetu humo hawana pesa za kutulipa sisi wasanii. Kawaida ya msanii kama nilivyosomea mimi kwenye usanii, kama nilivyosomea mimi, maana niliwahi kuingia kwenye kozi kidogo ya sanaa. Sanaa akikaa kwenye kamera, sini moja huwa inalipwa $100. Sini.
200,000 na kidogo hiyo.
Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema hapa hamna mtu ambaye analipa msanii 200,000. Hata unaweza akacheza sini 10, sini 100 kwenye movie, lakini hawezi akatoa 200,000 kwenye kazi. Kwa hiyo hatulipwi, bali tunapewa sabuni. Na sabuni hainaga, ni makubaliano tu, nikijisikia nafanya bure, nikijisikia naomba sabuni.
Lakini unatamani kwa tasnia ya nyumbani tufikie kiwango cha kulipa hata kama sio $100 tu, tunalipa hata $50 kwa sini moja. Unatamani tufikie huko?
Tena naweza nikapenda sana hata ikifika kwa $100. Yaani natamani ifike hata kwenye $100 kwa sini, sababu sisi wasanii tutakuwa tumepata ajira, tumejiajiri. Yeah.
Na kwa kumaliza kabisa, ni una cha kuambia wale ambao wanatamani kuingia kwenye sanaa hii ya kuigiza lakini wana uoga labda jamii itawaona vibaya, aidha kuna namna watakwenda kuharibikiwa huko kwa sababu labda kuna shiriki za kichawi, waganga, nini. Unaweza ukazungumza nini kwa watu ambao wana hofu hiyo?
Yes, mimi kwa upande wangu naweza nikawaambia tu waingie kwenye sanaa. Najua sanaa ina changamoto nyingi. Kwenye sanaa utasemekana maneno mengi. Kwenye sanaa utaambiwa wewe malaya. Kwenye sanaa utaambiwa wewe mwizi. Kwenye sanaa utaitwa kibaka. Kwenye sanaa yani majina yote mabaya ni ya wasanii. Lakini pia naweza nikasema wapo ambao sio wasanii wanashiriki kwenye hivyo vitu. Na wale ambao ni wasanii hivyo vitu kabisa hawashiriki. Kwa kweli mimi naweza nikawaambia tu waingie tu kwenye sanaa, wasiogope, waingie, wavumilie kila tusi, wavumilie kila baya. Ya wavumilie tu, wakivumilia, maana sisi tulivumilia mpaka tumefika hapa. Yeah.
Naam, na baada ya kuwashauri wale watu ambao wana hofu ya kuingia kwenye sanaa, unaweza ukazungumza na mashabiki zako kupitia Kasaco Media.
Yeah, mimi kupitia Kasaco Media naweza nikaambia mashabiki zangu, najua na mashabiki wengi wananipenda, na niseme tu wao wananifahamu ila mimi siwafahamu, lakini tu ambacho naweza nikawaambia mimi kama Mama Elocho huwa napenda sana mashabiki zangu zaidi wanavyonipenda mimi, japo wote siwafahamu, lakini baadhi ya wale ambao nawafahamu kwamba huyu ni shabiki wangu wana historia ya kuonyesha upendo wangu kwao. Kwa hiyo mimi tu mashabiki zangu wote nawapenda sana na wanapendaga sana zaidi ya wanavyonipenda wao.
Asanteni.
Asante sana. Bana, sisi kama Kasaco Media pia tumekuwa sehemu ya mazungumzo na Mama Elioto ambaye ni kongwe wa sanaa la hapa nyumbani, na alikuwa na mimi Ishara Update. Kama nilivyofungua 3 2 1 0, basi nafunga kwa 0 1 2 3. Naitwa Ishara Update, hii ni Kasaco Media, niko na Suleiman Mwamba nyuma ya kamera.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.